Leo tunataka kumsihi Bwana atupe kibali cha kusimama mahali palipobomoka. Dunia nzima ina taharuki kwa ajili ya ugonjwa na virusi vinaitwa corona. Hakuna ambaye hajatetemeka, hakuna ambaye hajaogopa, na kila mtu anajaribu kufanya yale ambayo anawaza yatamsaidia. Saa nyingine yale ambayo mwanadamu anawaza kimsingi hayatamsaidia, na ni watu wa Mungu pekee ambao wana uwezo wa kusimama mahali watu walipokata tamaa, wakasema jambo na lile jambo likawa kama walivyosema. Leo Ushindi Msalabani tunataka kusimama mahali palipobomoka, mahali pasipo na matumaini, mahali watu walipokata tamaa. Sisi tunataka kusimama pale tuseme neno na Bwana atende hivyo hivyo tulivyosema kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Juzi tulikuwa tunaongea kwenye kikundi chetu cha ulimwengu na wakurugenzi wenzangu wa mataifa mbalimbali, na wote wameshtuka, wameogopa, wameshatangaza kwamba kila mtu atafanya kazi kutoka nyumbani kwao, hauruhusiwi kwenda ofisini tena. Nikaandika pale nikasema, wale ambao mnaamini katika jina la Yesu, liitieni jina la Bwana, korona haitawapata kabisa. Nikasema na wale msioamini kwenye ile kundi, mimi nawaombea hamtaugua, wala nyumba yenu haitaguswa kwa ajili yangu. Amen. Baadaye kidogo tukapata taarifa kuhusu waziri mkuu na mke wake, waziri mkuu wa Canada, kuhusiana na virusi vya corona. Usiku huo wakampima, wakakuta mke wake ameshapata virusi vya corona. Manake hata mke wa waziri mkuu anaugua. Kama anaugua yeye, wewe mla maharage na mchicha ikoje? Kwa hiyo nikaambia watu msiogope, na leo tunataka tuombe, tumsihi Bwana atupe kibali tusimame mahali palipobomoka ambapo dunia haina matumaini tena. Wamesema usisahau kunawa mikono. Kwani ulikuwa hunao? Kwani ulikuwa hunao mikono wewe? Wanasema eti usisalimiane. Jamani, yeye nikutane na rafiki yangu mpendwa nisimsalimie mkono. Wanasema tunasalimiana hivi. Nani amesha BAKITA ndio. Hivi, fanya hivi. Wanasalimiana eti hivi. Mimi nataka tukumbatiane hivi hivi, si rafiki yangu huyu. Haleluya. Tunataka tusimame mahali palipobomoka, mahali pasipokuwa na matumaini, tusimame pale. Tuseme tunaiatalia Tanzania kwa jina la Yesu. Tuombe kwa ajili ya Afrika, tuombe kwa ajili ya China. Watamjua Mungu kwa sababu hii. Haleluya. Unajua saa zingine jambo linatikisa kidogo ili mtoke kule mlikojificha, mlikokuwa mnadhani mnaweza sana, mseme lakini kuna Mungu eh. Kwa mambo mengine yanatokea ili mtikisike kidogo, afu mkumbuke Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka kumsihi Bwana kwa ajili ya watu wake, na tusimame mahali ambapo pamebomoka, kila mtu anataharuki, ofisi zinafungwa, watu hawaendi sokoni tena kwa sababu wanaogopa kuambukizwa. Juzi nikasoma kwenye mtandao wanasema watu wametangaziwa hawaendi kanisani kwa sababu kuna corona. Nikasema mmesemaje? Wanasema tutaombea kwenye Facebook kwa sababu kuna corona. Nikasema Mungu wenu ni yupi? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kitabu cha Zaburi 68 mstari wa 20.
Zaburi 68 mstari wa 20. Naomba twende pale wote tukasome kwa pamoja. Tutaanzia pale, alafu nitakwambia mambo kadha wa kadha yaliyotokea hapa duniani ambayo leo watu wengi sana. Mara nyingi Mungu anataka kuwakumbusha, jamani, mimi ndiye Mungu, bado nipo. Mlikwenda kutambikia, lakini mimi nipo. Mlikwenda kukaa Freemason, lakini mimi nipo. Mlinunua magari na nyumba, mkaviamini hivyo na kuviabudu, mkanisahau mimi. Mimi ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa kwa Kiingereza wake up call, alarm ya kukuamsha. Ulikuwa umelala, mrudieni Bwana. Unakumbuka tarehe ya 18 mwezi ule wa kwanza nalifundisha kuhusu mambo ya mwaka huu, nikasema 2020, nikasema ni ukamilifu wa Ibilisi na ukamilifu wa Bwana. Nikasema watakao kuwa na Bwana watastawi, ambao hawatakuwa na Bwana watapigwa. Leo watu 1000 wamekufa, no 4000, watu zaidi ya 100,000 wameambukizwa. Ndege zimeshazuiwa kuruka tena sasa hivi kwenda miji yote ya China. Kwa nini? Corona. Mwenye masikio na asikie. Nisema hivi, 20 maana yake ni utimilifu wa Ibilisi. Ibilisi atavuna na Bwana atavuna pia. Amen. Sasa muulize jirani yako, wewe uko na utimilifu wa Bwana au unaendelea na mambo yako yale ya zamani? Psalms chapter 68 verse 20. Sikiliza vizuri, Zaburi ya 68 mstari wa 20. Kuna miungu mingi. Kuna mwingine anaitwa Bohora, kuna mwingine anaitwa Allah, kuna mwingine anaitwa Hindu na matakataka mengi. Biblia inasema hivi, Mungu kwetu sisi, sema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina yeye Jehova Bwana. Maanake Jehova Bwana peke yake ndiye mwenye njia za kukutoa mautini. Amen. Sio mwingine, sio mwingine. Mwingine utakufa naye, utaswali mara 7 na utadondoka vile vile. The Bible is very clear. It's only Jehovah God ndiye mwenye njia za kutoka mautini. Katika tabu yeye anakutoa, katika mauti, katika shida anakutoa. Amen, amen, amen. Wakati ule ilikuja dengu, tukaipiga, tukasema dengu haitaingia nyumbani mwetu, ishie huko huko. Leo tunataka kupiga corona. Haleluya. Leo tunataka kufanya nini? Kupiga corona. Tuna Mungu sisi. Mwambie jirani yako tuna Mungu. Mwambie kama huna kivyako vyako. Mwambie mtikise. Mwambie nina Mungu mimi. Mwambie kama huna kivyako vyako. Mimi nina Mungu. Siogopi corona, siogopi kirusi chochote. Imeandikwa Mwanzo 1:28, nimekupa mamlaka ya kutawala viumbe wote watambao wenye uhai. Corona na uhai, mimi namtawala. Nitaagiza leo viumbe wote watoke, wateketee kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Laboratory hazitasaidia, hata ukimwi umeshindikana. Wamehangaika, wamejitahidi, lakini imeshindikana. Mwambie jirani yako nina Mungu mimi. Mwambie mimi nina Mungu na Mungu wangu namwamini. Mwambie hakuna corona nyumbani kwangu. Amen. Somo la leo, mabaya hayatakupata wewe. Corona imekuja leo, itarudi tena baadaye. Sio leo hapa, baadaye haitanipata mimi. Natangaza kabisa. Natangaza kabisa, mimi na corona mbali mbali.
Ofisini nitaenda na kwenye mikutano nitaenda, na maski sivai, na mikono nasalimia. Ikigusa mkono wangu inakauka pale pale. Haleluya! Hey! Nikishakugusa una corona, ikigusa tu pale inakauka, alafu nawe unapona. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza nikupe historia kidogo. Dunia ina mambo mengi mengi sana. Mwaka 165 kabla dini zote hazijaanza, baada ya Yesu kuondoka, ulitokea ugonjwa dunia nzima unaitwa Antonine Plague. Ukaua watu zaidi ya milioni 20 wakafa hivi hivi tu. Miaka 300 baadaye, mwaka wa 430, ule ugonjwa kama ule ule ukarudia tena, wakafa watu karibu milioni 30 hivi. Mwaka 541 kabla Mtume Muhammad hajazaliwa, ukatokea ugonjwa mwingine tena mkubwa, waliuita Justinian, ukawa watu zaidi ya milioni 10. Unadondoka tunakufa, unadondoka unakufa, unadondoka unakufa. Lengo ni kwamba watu wamrudie Mungu. Ilipofika mwaka 1350 ukatokea ugonjwa mwingine tena. Yaani hii sio mara ya kwanza kwa taarifa yako, ni vile tu watu wanajifanya wamesahau. Mwaka 1350 ukatokea ugonjwa mwingine wakauita bubonic plague, huwa wameita corona plague, kwa watu wengi zaidi ya milioni 10. Mwaka 1545 ukatokea mwingine tena. Mwaka 1665 ukatokea mwingine London, Uingereza. Wazungu wakafa kama nzi ukiweka dawa. Mwaka 1918 ukatokea mwingine tena unafanana na ule wa London wa mwaka 1600. Mwaka 1957 ukatokea mwingine kule Asia. Bahati nzuri magonjwa yote haya yanafanana fanana yote, homa, mafua, shida ya mapafu, yote yanafanana yote yote tukiyafuatilia: mafua, homa, mapafu, mafua, homa, mapafu, mwili kuishiwa nguvu, yote yanafanana. Bwana Yesu asifiwe. 1980 ikatokea nyingine mpaka leo tunayo, inaitwa ukimwi. Mwaka 2020 imetokea corona. Watu wametaharuki, wanasahau kwamba yuko Mungu. Sema yuko Mungu. Sema tena yuko Mungu ambaye ukimkimbilia yeye una uhakika. Kwa sababu mengine yote kunawa mikono kuna nawa, kukaa nyumbani kwako utakula mawe, yote karibu ulikuwa unafanya. Lengo ni kutia hofu dunia, lakini sisi tunataka leo tusimame sehemu iliyobomoka tukamsihi Bwana afanye jambo. Amen. Na tutakapoomba tunaomba wote kwa imani. Kumbuka somo la leo linasemaje? Tena ndivyo itakavyokuwa, hivyo hivyo ulivyotamka na unavyoamini itakuwa hivyo hivyo. Ambaye hayupo tutampelekea salamu, lakini sisi tunaipiga. Mwaka jana tulipiga dengu, mtu mmoja akajifanya mjanja akarudi nayo. Mimi nimesafiri kasikia jamani, anauma nini? Dengu. Dengu watu tulipiga pale madhabahuni, kwani alikuwa wapi? Hakuwepo. Kwa hiyo ambaye hajaja tutampelekea salamu. Sisi leo tunapiga dengu. Dengu kwetu mwiko. Kwangu mimi mwiko, kwa watoto wangu mwiko, nyumbani kwangu mwiko, Ofisini kwangu mwiko, kanisani kwangu mwiko, kwenye biashara yangu mwiko, kila mahali penye shamba langu mwiko, hakuna corona. Amen, amen, amen. Muulize jirani, uko tayari kusimama mahali palipobomoka? Ndiyo maana uliokoka ili usimame kwa ajili ya wengine ambao hawajaokoka. Amen, amen, amen. Ndiyo maana Bwana ametuweka kwa ajili ya wengine. Sio tumeokoka ili twende mbinguni, hapana. Tumeokoka kwa ajili ya watu wengine. Haleluya, haleluya. Hatujaokoka ili twende mbinguni, hapana. Mbinguni tukishamkiri Yesu tutakwenda. Kabla hatujaenda tuna mambo ya kufanya mengi tu. Moja la leo tunataka kusimama kwa ajili ya watu wa Mungu ambao shetani amewapiga. Tutaanzia kitabu cha Nyakati, Nyakati ya Pili, sura ile ya Nyakati ya Pili sura ya 7 mstari wa 13. Nyakati ya Pili sura ya 7 mstari wa 13. Second Chronicles chapter 7 and verse 13. Second Chronicles chapter 7 and verse 13. Tutasoma polepole wote kwa pamoja ili tujifunze jambo, ili kabla hatujakwenda kuomba kila mtu aelewe mambo ya muhimu ya kusimama nayo. Kitabu cha Nyakati wa Pili sura ile ya 7, tutaanzia mstari wa 13 na tutasoma na wa 14 na tutaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Second Chronicles chapter 7 verse 13 and 14. Nyakati ya Pili sura ya 7 mstari wa 13 na 14. Biblia inasema maneno haya: nikizifunga mbingu isiwe mvua, nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, nikawapelekea watu wangu tauni. Mambo matatu yanazungumziwa hapa. Ikiwa mvua haijanyesha, ikiwa nzige wamekula nchi, ikiwa kuna magonjwa yamewapata watu. Mstari wa 14 anasema ninawaambia cha kufanya. Now verse 14. Mstari wa 14. Ikiwa mambo haya yatatokea, ikiwa mvua haitanyesha, ikiwa nzige watakula nchi, ikiwa watu watapatwa na magonjwa, na watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe dhambi yao, nitaiponya nchi yao. Bwana anasema hivi, twende polepole. Asema kuna mambo mengi yatatokea duniani. Asema kati ya hayo, mbingu zitaacha kutoa mvua, patakuwa na ukame. Patakuwa na ukame. Patakapokuwa na ukame, watu wangu na waende kwenye hema langu pale, walie, wanyenyekee, wafanye toba, watafute uso wangu, waniombe mimi. Badala yake, wakati ule waziri mkuu ni Lowassa, mvua zikaacha kunyesha, akaenda Singapore kutafuta mvua. Hivi ndivyo tunavyodanganyikaga. Akaenda Singapore kutafuta watu.
Wanaotengeneza mvua. Sikuwahi kuiona ilinyesha wapi, sijui ilinyeshaga. Mvua ya Lowassa ilinyesha? Haijanyesha? Haikuja? Alienda kutafuta watengeneza mvua. Bwana anasema, mkiona mvua hainyeshi, nendeni kwenye hema langu, mkalie, mkanyenyekee, mkafanye toba, alafu nitawasamehe. Nikishamaliza kuwasamehe nitaiponya nchi. Maanake Bwana akiiponya nchi na shida zimeondoka kwa pamoja. Jambo la pili anasema patakuja nzige. Niliona kule Uganda, Bukoba, Kagera kule, niliona nzige wanakula mihogo, wanakula majani yote. Sikusikia watu wanasema tunaitisha mafungo ya siku 3. Wanaenda dukani wananunua dawa, wanapuliza, alafu nzige hawafi. Formula Mungu ametupa fyo, ametupa kanuni. Yakitokea haya tenda hivi. Anasema jambo la tatu, ikiwa utakuja ugonjwa mbaya kati ya watu, itakapokuja tauni ikawapata watu, basi wale watu ambao nawajua nao wananijua, nendeni katika hema, piga magoti pale, fanyeni toba kwa ajili yenu na kwa ajili ya nchi nzima, kisha mniombe mimi, mimi nitasikia kutoka mbinguni. Nitakaposikia nitawasamehe dhambi yenu. Baada ya kuwasamehe nitaiponya